Kuna mambo ambayo sisi kama viongozi wa Pokot tungependa kulaani, na tungependa kulaani in the strongest terms possible. Mambo ambayo yalifanyika juzi ndio iwe jana pale naitwa Lam Nyeusi, kile kitu kilifanyika ambaye imetuhuzunisha sisi kama viongozi wa Pokot ni mwenzetu mmoja, Mheshimiwa Philip Lotiolo Rotino, ambaye alikuwa MP ya Sigor miaka 10, very senior leader in this county, ambaye alishikwa pale Kambi Karaya, akapigwa, akanyanyaswa na akafungwa macho. Na tunataka tulaani kitu ya kufunga viongozi macho. Alishikwa akafungwa macho na alitaka kupelekwa kule Turkana ama Lodwar. Mheshimiwa Rotino alikuwa anaenda kuangalia maslahi ama haki ya Wapokot wenye wanachimba migodi pale Kambi Karaya. Na hii mambo ya gold ambayo Wapokot wanachimba pale ndio imeleta mambo ya amani. Wapokot wanafanya kazi ya gold pamoja na Waturkana, na hiyo imeleta mambo ya amani sana humu. Wakati huu wa njaa, Wapokot wanachimba gold yao wanakula sawa sawa, lakini kuna unyanyasaji ya hapa na pale kwa wale wenzetu ambao wanapenda kutumia njia ya kiholela. Mheshimiwa Rotino alikuwa anaenda kuangalia hiyo maneno kwa sababu kuna kelele mingi ama cheche mingi ya kwamba nchi ya Wapokot imechukuliwa kwa njia ambayo isiyofaa. Sasa Mheshimiwa Rotino alikuwa anaenda kuangalia maneno hiyo kule chini, akashikwa, akafungwa macho, akateswa na akapelekwa mpaka karibu Kainuk, akarudishwa. Si nasema hiyo maneno ishindwe kwa jina Yesu. Kiongozi ya Pokot hawezi teswa namna hiyo, na sisi tunaangalia haiwezekani. Wewe hapana. Na tangu sisi wabunge ama Kenya ianze ama nchi ya Pokot ianze, hakuna siku kiongozi ya Pokot ameshikwa na akafungwa macho. Sisi tunataka tuulize serikali na tuulize waziri wa internal security ndugu yetu Mheshimiwa Murkomen maswali machache. Swali ya kwanza, Mheshimiwa Murkomen, sina ulizo wewe ndugu yetu. Wewe ni waziri umejaribu na wewe ni mtoto ya nyumbani. Sina uliza mambo ambayo yanafanyika pande hii. Ya kwanza, hii watu wa SOG wenye wako hapa Kainuk, hii watu ulituma kufanya operation ama wewe ulituma hawa wakuje wawe watu wanasema wanaitwa gold merchants, wafanyibiashara wa gold. Hii SOG yako Mheshimiwa Murkomen yenye iko hapa Kainuk. Sisi kama Wapokot na viongozi wa Pokot na mimi Mheshimiwa Pkosing nasema sisi tumekosa imani na hiyo watu. Kama walikuwa wanataka kufanya kwa operation, wamefanya mambo ya gold, wamekuwa gold merchant. Mheshimiwa Murkomen, toa hii watu yote ya SOG wako Kainuk, leta watu wengine wazuri ambao watakuja kueleza mambo ya amani. We cannot accept. And they must, na sisi nasema kwa ukali kwa sababu sina jua baada ya Mheshimiwa Rotino kushikwa itakuwa labda kesho Mheshimiwa Pkosing, kwa sababu naenda kuangalia maslahi ya Wapokot pale, ama Mheshimiwa Lote ama Mheshimiwa Governor. Sisi kama viongozi wa Pokot tunataka tuseme hatuwezi sisi kutishwa kutetea watu wetu haki yao, hatuwezi kutishwa. Let them know. So number one, Mheshimiwa Murkomen, sinataka wewe ueleze sisi hii watu wa SOG wewe umeleta hapa Kainuk. Hii watu walikuja kutengeneza gold ama walikuja kuleta mambo ya amani, mambo ya operation? Na sisi hatujapinga mambo ya amani, hatujapinga mambo ya amani, tunataka amani. Lakini watu yako wamekuwa watu ya gold. Kwa sababu hakuna siku moja watu ya SOG wenye wako Kainuk tumesikia wamefanya mambo mzuri. Tunasikia wananyanyasa watu wa Pokot, wanafukuza wa Pokot kwa kujenga, kwa kutengeneza gold, wanafanya namna hii, namna hii. Hii watu ya SOG walishikaje Rotino? Kwani si haikuwa polisi ya kawaida? Kwani haikuwa polisi ya kawaida? Polisi iko Marich, polisi iko Sigor. Kwa nini polisi ya kawaida hawakuja kushika Rotino ijapokuwa hii SOG wenye inatoka Kainuk? Na kwa nini Pokot akishikwa hapa Kambi Karaya anapeleka Lodwar? Omre? Hiyo ni Kipokot. Lakini ukweli ni kwamba sisi wa Pokot iko kama ni jela iko jela Kapenguria. Kama ni kotini iko kotini Kapenguria. Kwa nini watu wetu ya Marich na Sigor wakishikwa wanapeleka Lodwar? Kwani Sigor imekuwa Lodwar? Ama iko mpango ya kando? No, Mheshimiwa Rotino sasa ameenda hospitali Nairobi. Ameenda kujiangalia hospitali Nairobi. Na Mheshimiwa Rotino is sickly. Sisi najua huwezi kutesa mzee kama hiyo.
Na kama iko siasa, tunaambia wanasiasa wenzetu, hapana tumia siasa kwenda kutafuta polisi kuja kushika mtu. Tukutane ground kwa raia. Kama unataka tukutane ground kwa raia. Hapana enda tafuta polisi. Iko watu wengine kule Sigor wanauza nchi ya Pokot, saa ile wameuza nchi ya Pokot. Hata mimi nasikia saa hii, na mimi nataka Mheshimiwa Murkomen asikie. Mimi nasikia saa hii kuna mpango ya kufunga Sigor. Ati mwanasiasa yeyote asikanyage Sigor. Aje? Aje? Ati wanataka kusema Sigor ni iko operation, kwa hivyo kiongozi yote asiende huko. Aje? Aje? Hiyo ni mpango Mheshimiwa Murkomen ya kufunga Sigor, na wao watu wenye wanataka kufunga Sigor wanataka kuuza nchi yetu wauzie wao wana gold haramia. Jambo la pili, Mheshimiwa Murkomen, tunataka tujue kwa nini Masengeli anaongelewa kwa hii mambo ya gold. Kwa nini jina Masengeli nasema? Why? Siku ile Sala alikuja kuharibu nchi yetu, anaongea ati ametumwa na Masengeli. Hawa askari wenye wameshika Mheshimiwa Rotino, ukiuliza hao anasema uliza huko juu. Ukiuliza huko juu anasema ni Masengeli. Iko uhusiano gani pale kati ya Masengeli, SOG na gold?
Huyo Mheshimiwa Rotino ni mjumbe wetu wa zamani hapo Sigor, lakini ile hujuma alionyeshwa katika sehemu hiyo, na alikuwa anaenda tu kuuliza maswali, kuuliza tu swali kwamba nyinyi ni kina nani ambao mnanyanyasa wamama zetu na watoto wetu? Lakini kwa sababu hii watu yako ya SOG, Waziri Murkomen, wako na biashara yao tofauti, wakaweza kunyanyasa Mheshimiwa Rotino na kumpiga na kuonyesha madharau. Sisi kama viongozi wa West Pokot, tukiongozwa na gavana wetu na wabunge wetu, Waziri Murkomen, angalia hii watu ya SOG, wasikuje kunyanyasa watu wetu, wasikuje kuumiza viongozi wetu. Mimi kama naibu gavana nikiwakilisha gavana, tunasema Waziri Murkomen, kuja chunguza, uhakikishe wale waliumiza Mheshimiwa Rotino, hawa watu wachukuliwe hatua. Kama ni kutolewa hapo Kainuk wakwende. Sisi kama viongozi tunaongea namna hiyo, na niungane na viongozi wenzangu kwamba hatutaki wale watu ambao watakuja kunyanyasa watu wetu, na sisi kama viongozi tunasimama pamoja kuhakikisha kwamba watu wetu watakuwa watu wa kuheshimika.
Kenacha kite mheshima kemurtia kuchimite noi. Leo kuwe. Ama kasomela jara kesika konyi TMC. Ati mambo tinya karam yamana yar kena na ba. Chebo kamoi wewe kale kana boyo nya nomwa le keserunyi pich chokami keyo nomone kwa kesome chatikil walimun la. Ocha